Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante sana. Naitwa Yusuf Lai, mwenyekiti wa jukwaa la vijana wa chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP maarufu chama cha wakulima ngazi ya taifa. Asante sana, niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika katika ofisi yetu hii ambayo leo ndio nasomeka sasa rasmi ofisi ya mkoa wa chama cha AFP hapa Tabora. Niwashukuru wote ambao mmetukimbilia kwenye uzinduzi huu wa ofisi ya mkoa wa chama cha AFP hapa Tabora. Ninachoweza kusema ni kwamba AFP tunataka kufanya mageuzi makubwa sana ya kisiasa hapa nchini. Na mageuzi ambayo tunataka kuyafanya ni ya kuimarisha chama na kukiboresha, kukitoa chama tulipokuwa tumekipata baada ya kuasisi na kukipeleka chama kwenye taswira tofauti kabisa, ni taswira ambayo watu wengi watashangaa kwa uwekezaji ambao tunaufanya. Niliwahi kusema hapo nyuma katika baadhi ya matukio ya uzinduzi wa ofisi kama huu kwamba siasa ni uwekezaji na uwekezaji wa siasa ni ofisi pamoja na watu. Unaweza ukawa na watu lakini huna ofisi, hao watu watakuwa hawajulikani wapi walipo. Lakini ukiwa na watu, ukiwa na watu pamoja na ofisi, maana yake huo uwekezaji unakuwa umekamilika. Sasa sisi chama cha AFP tumekubaliana kwamba sasa ni wakati wa kuwekeza katika siasa, kwa sababu siasa ni uwekezaji, na uwekezaji huu unakwenda sambamba katika maandalizi ya uchaguzi mdogo, uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji ambao utafanyika mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu, lakini pia unakwenda sambamba na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka kesho, uchaguzi wa ubunge, udiwani na urais. Kwa hiyo niwaombe watu wa Tabora, wananchi wa Tabora, chama tumeleta mikononi mwenu, chama tumeleta barazani mwenu. Mnachotakiwa kufanya ni kukiunga mkono chama hiki ili kufanya mageuzi makubwa ya kisiasa, mageuzi makubwa ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo niwaombe vijana wote ambao mpo katika mkoa huu wa Tabora, niwaombe wamama wote ambao mko hapa, wazee wote wa rika yote, kwamba hiki chama kimekuja barazani kwenu, tunaomba ushirikiano wenu. Nyinyi ndio mnaweza kufanya chama hiki kikawa bora zaidi. Ofisi bila watu, hiyo ofisi haiwezi kuwa ofisi. Kwa hiyo tumetengeneza hii ofisi, ofisi tayari iko tayari. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnasema sasa tunawapataje AFP, sasa hivi mnaweza mkatupata hapa Tabora, mtaa huu wa Sukuma, nyumba namba 4. Utaweza kufika hapa kwa maoni, kwa ushauri, kwa kutaka kupata chama, kwa mazingira yote tunaweza kukusaidia na ukawa mwanachama na jambo likaendelea. Lakini niwaombe vijana wote na watu wote wa rika yote ambayo kisheria wanaweza kuwa viongozi katika nchi hii kwa kuchaguliwa. Niwaombe kwamba chama hiki kama nilivyotangulia kusema hapo awali tumeleta barazani kwenu. Kwa hiyo niwaombe sasa wananchi wale ambao wako tayari kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji au kugombea ujumbe wa serikali ya kijiji, sasa ni wakati ambao unaweza kufika kwenye ofisi zetu kwa ajili ya uratibu na sisi kujua wapi na wapi, nani na nani ataweza kugombea katika hayo maeneo. Lakini pia nichukue fursa hii kumuomba mwenyekiti wa mkoa kwamba mimi sina mamlaka ya kukuamrisha nini unaweza kufanya, kwa sababu bado mimi nafasi yangu ni ndogo, lakini ni kuombe kwamba chama ni vijana. Vijana ndo uti wa mgongo wa chama. Vijana ndo nguvu kazi ya chama. Kwa hiyo nimuombe mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Tabora, ni wakati sasa wa kuratibu vijana ambao nitaenda kufanya nao kazi ya kitaifa. Kwa sababu mwenyekiti wa vijana anapokuja hapa Tabora, basi niwe na timu yangu ya vijana ambayo tunaweza kupambana na zile changamoto za kisiasa na mazingira mengine ambayo yametuzunguka. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuomba mheshimiwa mwenyekiti kwamba nitapokuwa nimerudi tena, basi itanipendeza zaidi kuona vijana ambao tayari wameshawekwa katika utaratibu, ili na mimi sasa niwachukue wale vijana Kwa ajili ya kuwapa utaratibu mwingine zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme tu karibuni sana, ofisi yetu iko hapa. Shida zote, matatizo yote, changamoto zote ambazo tunaweza kushare kwa pamoja, basi mnaweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushare hayo mambo ili tuweze kujenga chama chetu. Karibuni sana.